Sema moyo, moyo, moyo. Mungu haangalii sura tulizo nazo. Mungu anaangalia moyo ulio ndani yako. Hata tukiwa hapa anajua tayari mawazo yetu ni yapi. So nataka nishukuru Mungu maana wakati umefika, nimealikwa nifike mahali hapa ili nialike atakaye tutuletea neno la usiku huu. Ni saa ngapi sasa? Saa 7:30. Is it saa 7:30? Sio saa mbaya. Watoto wa Mungu, wacha niseme kitu kabla mnenaji hajafika. Mungu aliumba ulimwengu. Aliumba ulimwengu na mbingu. Na sasa sisi tuko chini ya mbingu. Na sisi kufikia Mungu ni lazima tufanye vile tunavyofanya. Si mtu aseme amen. Adamu akiumbwa aliwekwa katika bustani nzuri sana, special, aitunze, ailime. Lakini kuna kitu kilifanyika katika hiyo bustani. Ukifikiria vizuri, wewe mlokole, ndio maana dhambi ijae katika ulimwengu. Watu wauane sasa, watu washike watoto wachanga wanaofanya vile wanaofanya. Mnaona vile mambo yanaenda. So ukiwa umeokoka ndani ya moyo mpaka nywele zako, tafadhali wacha hata mkesha huu tumlilie Mungu. Maombi yetu yamfikie Baba katika kiti cha enzi, kwa sababu mahali nchi hii inaelekea ni Mungu tu, hakuna mwingine. Only God. So Adamu, Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 3, nasema tu machache nikaribishe mnenaji. Mwanzo 3 mstari wa 8, Biblia inasema wakati wa jioni Adamu na Eve waliokuwa wanatunza ile bustani walisikia sauti ya Mungu akitembea. Mungu akitembea. Ati wote walienda wakajificha. So Mungu akija alikuta bustani ambaye ameacha watu wawili waitunze, hawapo. Neno la Mungu linasema hicho kitabu mstari wa 9. Ati Mungu akamwita Adamu. Adamu, kama aliitika sijui, lakini alimuuliza uko wapi? Akasema niko huku nimejificha, maana niko uchi. Wapendwa, sisi tuko uchi mbele za Mungu. Hauwezi ukafanya kitu Mungu asijue. Na kule umejificha, nataka nikwambie asubuhi ya leo, ni Jumamosi wamesema toka huko. Wengine wamejificha kwa uchawi, wengine wamejificha kwa masengenyo, toka huko. Ndivyo Mungu aliyomwambia Adamu. Nani amekwambia wewe u uchi? Ama umekula lile tunda nililokukataza? Dhambi ambazo Mungu amekataa ndizo sisi wanadamu tunazifanya. Wapendwa, tumlilie Mungu. Tumlilie Mungu. Nasema tumlilie Mungu. Tutakesha ndio, tutaimba, tutasikia injili ya Mungu. But after this ni wapi unaelekea? So ni vizuri uangalie moyo wako. Methali anasema 4:23, linda moyo kuliko vyote unavyovilinda, maana hapo ndipo kunatoka chemchemi ya uzima. Ninaweka yale maandiko ambayo watu walikuwa wanaimba hapa, moyo. Nyimbo nyingi sikiliza, hazitaimba tu uzuri ule wa kucheza, lakini unaimba kwa sababu ya moyo. Moyo wa mwanadamu.
Huo ndio tunataka tuutunze siku moja, wawe vijana, wawe wazee, wawe wamama, tuone Mungu. Simseme amen. Hiyo ndio jambo zuri. Toka kule umejificha, kuwa wazi, mtoto wa Mungu. Hatutadanganyana kanisani na huko tunafanya mambo mabaya, lakini tunataka tuwe watu wa wazi. Ukisoma kitabu cha Waebrania 13:4, 4:13 kinasema kila kiumbe kiko utupu mbele za Mungu. Hata ujifiche wapi, Mungu anatuona. So wapendwa, wameniambia nifike hapa nialike mnenaji. Nataka niwashukuru nyote ambao mmefika, hata vijana wetu ambao wametuimbia, sijawajua ni kanisa gani wanatoka, lakini mnafanya kazi nzuri. Imbia Mungu kama hutaimba kesho. Na kuna mtumishi wa Mungu anataka tuje aje atupatie neno. Nataka mnipe mikono yenu msugue. Mpendo, mahali umejificha, toka mahali, toka hapo. Tengeneza hivi vitu hapa. Hello. Tengeneza vizuri, mtumishi anakuja. Hebu nipatie kwa tuni ya kuimba wimbo huu. Mimi huimba nasikia moyo wangu unahuzunika ninapoona dhambi zinajaa katika ulimwengu. Ni vizuri nikuone wakati wa mwisho, isiwe kwamba nitakapoangalia mashariki mkono wangu wa kulia nisione yeyote, itakuwa ni machozi. Ukuabudu, wimbo wa kuabudu tafadhali. Mkaribishe mnenaji wa kuabudu. Napenda wimbo huu sana sana, sababu simwimbii mka yangu, namwimbia Mungu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe, ni wewe Bwana. Ulitemewa mate kwa ajili yetu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mwanzo na mwisho, ni wewe, ni wewe Bwana. Baba, katika jina la Yesu, takatifu, takatifu ni wewe Mungu wetu, tunakupa utukufu wa jina lako kuu. Usiku huu tuko mahali hapa kutafuta uso wako, na Mungu Baba unaenda kuonekana. Ninaomba kwa ajili ya mkesha huu tulipoupanga, Mfalme, sio sisi wanadamu, lakini uliingilia. Tumeona ukitenda makubwa. Baba, mtumishi wako yuko tayari, anajiachilia ili uingie ndani yake au hudumu kwa ajili ya mkutano huu. Asante Mtakatifu, asante Mungu wetu, maana unastahili. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, watoto wa Mungu waseme amen. Hiyo inatosha, sema amen. Haya, leta mtumishi, ndio alikuwa. Leta, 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 leta. Amen, amen.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be unto the Lord. Kabla sijaanza kuhubiri, kuna kitu ambacho mtumishi umesema na ni kweli, na tunaanza kwa gia fulani ambayo ni ya juu sana. Kuna ndugu yangu nilikuwa naomba pale nje nikifanya intercession, nilikuwa nafanyia maombi hapo nje ya gate, na huyu jamaa alikuja akasimama hapo akaniangalia ninapokuwa nikiomba, akasimama akanitazama, Nilipokuwa ninajiunganisha na mbingu, akapita. Sikujua alienda wapi. Bwana asifiwe sana. Lakini nikahisi ndani mwangu kwamba kuna kitu Mungu anataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo tumeketi hapa tunasikiza maabudu, naona mtu ananishika koti langu, kutazama nyuma ni yeye. Bwana asifiwe sana. Aniambia kwamba nataka uniombee niokoke, na yuko hapa. Kwa nini tuhubiri kama mtu anataka uokovu? Karibu ndugu yangu, njoo mpigie makofi mazuri. Karibu sana. Piga makofi kama malaika wanavyosherehekea kwa ajili ya nafsi hii katika jina la Yesu Kristo. Unaitwa nani?
Steven Karanja. Karanja.
Anaitwa Steven. Unaishi maeneo haya? Ulikuwa unatakaje?
Naomba mniombee nitoke mahali niko. Niko nimeokoka nikapotea, nataka kurudi kwa Yesu.
Utashiriki kwa kanisa hili kuanzia leo. Situpigie Bwana Yesu makofi. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Nilikuwa nimepotea katika dhambi za dunia, lakini nimerejea kama mwana mpotevu. Nimenyenyekea, nimerejea tena. Uwe baba yangu, nisamee makosa yangu, dhambi zangu nilizozitenda kwa kujua na kutojua. Kuanzia leo nifanyike mwana. Nimeamini kwamba Yesu, wewe ni mwana wa Mungu. Kuanzia leo futa jina langu katika kitabu cha mauti na uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kunisamehe, asante kwa kunisamehe, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina lako Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, tazama nafsi hii ni wewe uliyoitafuta. Biblia inasema kwamba kazi ya mwana wa Mungu ni kutafuta kilichopotea na kuweka huru wote waliofungwa. Baba, nafsi hii umeitafuta sawa na kazi zako. Amefika madhabahuni mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Baba, amerejea kama mwana mpotevu, lakini leo Bwana ameomba ukaweze kumkubalia tena, akaweze kuitwa mwana katika utukufu wa mbingu. Kuanzia leo ninaweka Stephen mikononi mwako. Atakapozidi kukaa katika kanisa hili, atakapozidi kukaa chini ya mafuta madhabahu haya, atakapozidi kutenda kazi yako, naomba kwamba Bwana ile roho iliyokufa ndani mwake, Bwana ikafufuke katika jina la Yesu Kristo. Tazama Ezekieli unamuuliza, katika mifupa hizi, je, kuna uzima unaweza patikana? Anasema unajua wewe Mungu. Basi leo ninasema kwamba Jehova, mahali hapa patikane uzima, papatikane uzima wa milele ni katika jina la Yesu Kristo. Nipokea utukufu na sifa kwa maana unaweza. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Yule kiongozi wa vijana. Shetani ni hivyo, tuko sawa? Amechelewa, si ndio? Si ashapeana maisha. Hata ikienda tutahubiri tu. Akisheni tu tochi, si mko na simu? Kiongozi, chukua huyu uta. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, tunashukuru Mungu. Mimi naitwa Kennedy Mandela. Katika neema za yake Mwenyezi Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu kule Pipeline. Kanisa linaitwa Revival Worship Church. Na tunawahudumu mahali pale. Bwana asifiwe sana. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu kanisa hili nimekanyaga hapa mara kadha wa kadha.
Haleluya. Kuna wakati wa kwanza kujuana na mtumishi wa Mungu ni wakati ambapo alikuwa ako na vifunguo za nyumba na mama alikuwa ameenda mahali na amerudi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeah, kwa hivyo hapa si mahali pageni kwangu, ni mahali ambapo nahisi kwamba niko nyumbani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
And that's why when I came niliamua tu kufanyia ibada hapo nje, sababu niko nyumbani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lengo la siku ya leo ni kwamba kwa haya yote Mungu ni Ebeneza.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Lakini kabla tufike kwa Ebeneza, kuna baadhi ya vitu vinavyofuatana ndiposa kwamba tupate Ebeneza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilipokuwa natazama katika kitabu hicho cha Samueli wa kwanza, nikakuwa naangalia mstari wa 5, nikapata kwamba Wafilisti waliwapiga Waisraeli wakawanyang'anya sanduku la agano. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walipowanyang'anya Waisraeli, Biblia inaniambia kwamba wakaenda wakaweka hiyo sanduku la agano karibu na miungu yao ambayo ilikuwa inaitwa Dagoni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba walipoamka asubuhi wakapata kwamba yule Dagoni ameanguka chini. Lakini kwa sababu ya viburi na vichwa vigumu wakaamua bado kumrudisha Dagoni kwa sehemu yake, kwamba Mungu wetu hawezi kaanguka. Haleluya.
Amen.
Lakini ilipofika siku ya pili tena wakapata sasa Dagoni ameanguka, mikono zimevunjika, mpaka kichwa kimetoka kwa ingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikitazama mstari wa sita, mlango wa 6, napata kwamba Wafilisti walifika mahali wakashika ghadhabu. Wakasema, itakuwaje Mungu wetu amepasuka pasuka vipande? Mungu wetu itakuwaje anafanyika vile amefanyika aibu? Mungu tuliyemwabudu miaka na miaka. Bwana asifiwe sana. Lakini katika mawazo yao wakasema kwamba hili sanduku la agano ndilo limesababisha haya yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu ni mtakatifu, haunganishwi na uchafu wowote. I tell you, my brothers and my sisters, God does not mix himself with dirty things. Yeye ni mtakatifu. Anasema be holy because I am holy. Bwana asifiwe sana. Bila utakatifu hakuna Mungu. Mtumishi ameanza kuhubiri tu mapema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninapotazama mlango wa 6 naona wanaanza kunong'onezana. Wanasema sasa turudishe hili sanduku la agano kwa hawa Waisraeli sababu imetufanyia maafa. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Basi wakaanza kujipanga, wakaanza kusema kwamba turudishe. Basi kuna mmoja akawaambia kwamba msirudishe bure, mrudishe pia na sacrifice. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakaanza kupanga vitu kadha wa kadha zitakazoambatana pamoja na sanduku la agano.
Amen.
Basi tunapofika kwa mstari mlango wetu wa 7, tunaona sasa wanarudishiwa wana wa Israeli sanduku la agano. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba dada anaitwa nani? Abinadab. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Wakaamua kwamba waeke kwa nyumba ya huyo mtoto wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba kwa kuogopa Samueli akaongoza wana wa Israeli.
Yes.
Akawaambia kwamba hata kama sanduku linarejea, kuna baadhi ya vitu lazima tufanye.
Mm. Mm.
Sio kawaida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha nikwambie, Mungu unaweza kufa kwa Mungu ama kuwa mzima kwa Mungu. Biblia inasema kwamba katika Agano la Kale, Biblia inasema kwamba mbele yako nimeweka njia ngapi?
Mbili.
Moja iendao wapi?
Uzima.
Nyingine inaenda wapi?
Mauti.
Alafu Mungu hakulazimishi uchague yoyote. Anasema kwamba lakini nakushauri uchague uzima.
Chagua uzima.
Ye anakushauri tu, lakini maamuzi ni yako kama mwanadamu. Na kichwa chako ngumu ufanye maamuzi atakayo wewe mwenyewe, chukua majuto yake ama ufurahie matunda yake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio sababu tunaweza kuhubiri na kuhubiri miaka na mikaka, lakini kama haujaamua kuokoka hautaokoka.
Mm.
Tunaweza hubiri na kuhubiri na kuhubiri, lakini njia yako huenda ni ya motoni tu.
Mm.
Hamusikii, watu hawasikii.
Kweli.
Lakini nitakwambia kwamba kazi yetu, Biblia inatuambia kwamba mtumishi wa Mungu katika kitabu cha Ezekieli anamwambia kwamba ninakutuma kwa watu ambao wana ulimi kama wako, usiogope kuwaendea, waendee na uwaambie ukweli.
Mm. Yes.
Biblia inasema kwamba wakataze dhambi zao, utakapowakataza damu yao italia kwa mikono yao, lakini sisi
Amen. Yes. Chukua.
Mm.
Kwa hivyo sisi what we are doing as pastors, we are washing our hands as we tell you people the truth.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hilo ni jukumu tumepewa na lazima tutalifanya.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi wakasema, Samueli akawaambia wana wa Israeli, kujeni, kujeni tuongee. Akawaambia kwamba lazima tutubu, tujitakase, tuoshe dhambi zetu, ndiposa kwamba tulifikie hilo sanduku.
Mm. Mm. Amen. Hallelujah. Mm.
Sio mchezo.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba alikuwa wa kwanza kuvaa magunia ya kuomboleza na kulia, kutubu dhambi na kuongoza wana wa Israeli, sababu Jehova ni mtakatifu.
Yes. Amen. Oh, Jehovah Lord.
Tazama, sanduku lilinyang'anywa kwao, lakini wakapigwa vita kabisa.
Yes.
Sasa hili limerejea, hatutalichukulia kama kawaida.
Mm.
Tangia wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo, ufalme wa Mungu unachukuliwa kwa wale wenye nguvu.
Mpaka leo. Amen. Unanyakuliwa. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Tusichukulie kawaida. Hii ni kitu ambacho ni cha dhamana sana, ni kitu ambacho kiligharamiwa na damu, damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Akamtoa mwanawe pekee, alikuwa na mwingine,
Hapana.
alafu tunataka kuichukulia vile tunavyoichukulia. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Samueli akaongoza toba, akaongoza watu kutubu, watu wakalilia Mungu, watu wakalilia Jehova. Samueli akatoa mpaka sadaka. Bwana asifiwe sana. Wengine wanafikiria unataka kuitisha sadaka. Hiyo unatoa kwa kanisa yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba walipoomboleza na kulia na kutubu, Biblia inasema kwamba ukuu wa Mungu ukawashukia. Wakati Wafilisti walisikia kwamba wana wa Israeli wamekusanyika mahali wanafanya maombezi, wakahisi ndani mwao pia kiburi, wakasema twende tuwaone pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusisome sentensi moja, hebu tuchambue, tutazame nini kinachotendeka. Bwana asifiwe sana. Kabla useme pasa ni mbaya, nitavutia mengine kwanza ndio unipatie ubaya wake. Huyu pasa ni mbaya, lakini aliwahi ombea huyu wokovu. Mbona usiseme mazuri tufike kwa hiyo? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba wakao kwamba wameshamaliza haki, wanafanya kutubu pale, wanafanya ibada zao. Wafilisti nao wanaanza kuwasongelea, wanataka kwenda pia kuwatawanyisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu kitu ya kwanza wanasikia ile uchungu wa miungu wao Dagoni amepasuka pasuka na kuvunjika, hawajui wataanza repair na wapi.
Amevunjika.
Bwana asifiwe sana. Wanashangaa huyu Mungu wa Israeli ni hatari zaidi kivipi? Lile sanduku lilibeba nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi wanaanza kusongelea polepole, lakini kumbuka wana wa Israeli wameshajiosha, washajisafisha, washatubu. Uwepo wa Mungu, Mungu amewarejelea. Biblia inasema kwamba wakati Wafilisti walikuwa wanasongea, Biblia inasema kwamba kulitokea mgurumo, ikawafyeka Wafilisti wote.
Amen.
Wana wa Israeli kuanzia hiyo siku hakuna Mfilisti aliyosimama mbele yao.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka niongee na Mungu mtu mahali hapo usiku wa leo. Nataka niongee tu na nafsi yako kwa dakika chache tu. Naomba tu kwa dakika hii usije ukapoteza chochote, lakini Mungu akanene tu na roho yako, sababu we are in a very critical moment. A very critical moment. Sasa hivi tuko hapa, kesho unasikia kwamba yule pasa aliyehubiri hayuko tena, ameshalala. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Lakini kiswali letu ni anaenda wapi?
Sure.
Anaishia wapi? Ulikuwa mwimbaji mzuri, umelala.
Oh.
Je, unaenda wapi? Ulikuwa mshirika mwaka kanzu mwaka mwaka mwaka, unaenda wapi?
Oh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Itakuwa ni furaha, itakuwa ni sherehe tukisikia Roho Mungu akituambia kwamba ameenda mbinguni.
Hallelujah.
Tutahisi vyema kama wakati wa parapanda itakapofika, waliokufa wamefufuka, tuko laini moja, tunaelekea uzimani.
Hallelujah.
Unasema yule tuliimba naye, yule tulihubiri naye, yule tuliufagia naye kanisani, yule tuliweza kupanguza viti, tulipanga kanisa, tulifanya mambo ya Mungu pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anafika mahali anaongea kama mtumishi, anasema kwamba mimi ninakuwa mwangalifu zaidi, mlango usije ukafungwa kabla sijaingia. Ni Paulo alifanya miujiza, mkumbuke.
Paulo ni mtu ambaye alishika mpaka nyoka ile ambayo ilikuwa ni kobra, wakasema huyu jamaa anakufa, lakini hakukufa.
Hakwenda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Paulo ni wale watu waliofanya mambo makubwa sana, lakini jamaa anasema kwamba I'm very careful, mlango isifunge kabla sija, kumaanisha hata kasira kangu kanaweza fanya ngana nikufe saa hii na nikose mbingu.
Ingia. Yenyewe.
Just a very small act, it can make you not to enter heaven. God is holy and he will remain to be holy. The principle of heaven is holiness.
Amen. Hallelujah.
Without holiness, you cannot see God.
Sure.
Without holiness, you cannot be used by God. God is looking for someone who is going to stand a testimony.
Amen.
Someone who is going to stand strong. Na kusema kwamba sitaki, lakini mimi namfuata Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba wana wa Israeli wakatubu, wana wa Israeli wakaongozwa katika toba na kujiosha, yale ambayo mtumishi ameongea. Ndiposa Biblia inasema kwamba Mungu akawashukia, akakuja akapiga Wafilisti wao. You cannot fight any battle if you are not clean.
Mm.
Yes.
Don't ever face any battles if you are not clean before God. God is looking for an innocent soul. God is looking for an upright man.
Yes.
God is looking for someone who is clean. Someone who yani unasimama kama Elijah, unasimama unasema kwamba nawacha hivi leo ikajulikane Mungu wa kweli ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizo wakati huu tuliofika sasa hivi na maisha haya tunayoishi sasa hivi, hatujui wakati wala muda. Yesu akasema kwamba angelijua angelituambia. Bwana asifiwe sana. Lakini alisema kwamba hakuna ajuaye siku wala saa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nawaambia wapendwa, kama hatutabadilika, kama hatutamrudia Mungu, kama hatutaita mbingu, kama hatutatumia magoti yetu kutafuta Jehova, nawaambia ndugu zangu, tutapigwa usiku na mchana.
Oh. Mm.
Kanisa ndiposa kanisa la Kristo limekosa ushuhuda. Kanisa la Kristo limekosa nguvu. Ile kanisa ambalo lilikuwa linasimama, unasikia Petro ameachiliwa. Kanisa linasimama, unasikia vitu zinafanyika.
Yes.
Kanisa limekosa nguvu kwa sababu wapendwa, tuliacha Kristo, tuliacha Mungu, tuliacha Mungu wa kweli.
Oh, Jehovah Lord.
Tunataka miujiza, tunataka vitu ambavyo tunatafutiwa, ambapo hatujui zinatafutwa wapi.
Jehovah Lord. My God, my. Yes.
Wachungaji wamekosa hata nguvu za kuomba. Siku hizi wanaendea shortcut, wanaenda kutafuta vitu wanaviweka kwa madhabahu, mnafikiria ni maua, kumbe ni madawa.
Oh.
Unashinda watu wanajaa kanisani na mchungaji hata hana neno ambalo anaweza interpret. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu anarudia tu neno moja, wororo wororo, unashinda wororo. Alafu Mungu, mtumishi wa Mungu anafunga na kuomba na kuna watu hapa. Bwana asifiwe sana. Tumekataa Mungu wa kweli, tunatafuta shortcut in life. Na yote niwaambie, Biblia inasema kwamba baraka za Mungu hazina majuto.
Azina.
Hazina majuto.
Azina.
But the devil will always come and demand from you. I'm telling you. Leo endesha gari, kesho tutakutana na wewe ukiingia kwa hii barabara. I'm telling you the truth. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukishapeana watoto wako, sijui umeshapeana nani, mwisho itakuwa ni wewe.
Utaenda.
Utaenda tu. Na tuache nikwambie, ukuje kanisani usikuje kanisani, ukitaka kujua kwamba Mungu mbingu ni moja. Ukitaka kujua mbingu ni moja, ukuwa wewe ni mwizi, wewe ni nani, wanatafutanga pasta. Lazima kuja aombee pale, anasema mchanga kwa mchanga. Nini kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mkiepa tunawapata mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukuje tufike mahali ambapo tukikaa kama kanisa kama hili, tukisema kwamba amani iwe Kenya, mbingu inasikia, inatusupport.
Amen. Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana. Tufike mahali tuseme kwamba tunanyanyaswa na fulani, lakini leo tunamshusha madaraka na anashushika.
Amen. Na nashuka.
Bwana asifiwe sana.
Inawezekana.
Sauti inakosekana sababu dhambi zimetujaa.
Sure.
Sauti inakosekana sababu jana nimefanya haya na yale.
Oh,
Sasa ukikuja kanisani mtu analala tu. Mtu anaimba vizuri, Mungu wa uzima. Anafunika macho, unafikiria anaimba lakini kumbe amelala. Naomba Roho wa Mungu akupige kofi moja. Ufikirie ni mchungaji lakini upate kuna mtu aliye kando yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi poteza usingizi. Tumekuja mahali hapa kutafuta uso wa Mungu na unalala.
Haya.
Ni pepo liko ndani yako. Na hiyo
Yes.
Ishindwe. Bwana asifiwe sana. Kwani unafunga hii mkutano? Mpaka mwenye chombo anashangaa ni hii melody na nimeizoea. Na siku hizi haingii. Anapiga vidole zinakwama namna hii. Kumbe ni Mungu kwa hapa ndani amevunja miguu. Ah, pepo lishindwe. Lazima bado tuone mbingu. Hapana. Hauwezi kafanya vitu za ujinga ukose kumchukua Mungu. Leo hii ukubali Kristo akupige randa moyo. Akupige randa moyo. Ile tabia yako Mungu ainyoroshe. Ile ndogo ndogo uache. Ile mambo ya macho hivi na hivi uacha.
Toka huko. Hey.
Uone Kristo. Uone Kristo. Bwana asifiwe sana.
Moyo
Moyo wako utengenezwe. Biblia inasema kwamba be circumcised.
utairiwe.
Utahiriwe. Ukuwe roho ambao Kristo anaweza kuja akae ndani.
Yeah.
Ama chakula chakula hakuli. Lakini akitaka kuingia anapata vitu mingi ziko ndani. Kijana anakuja kwanza anakuambia anataka kuoa, lakini ukiangalia kwa roho kuna 17 ladies. Sasa Mungu anashindwa. Huyu ni mtumishi wangu, anatakia huyu kijana mema, lakini walio nyuma yake anajua.
Wamejificha.
Utachanganyikiwa ndugu yangu. Hii dunia utatembea. Hey, utatembea. Utatembea mpaka ufike kwa nyumba ya nyanya yako.
Hallelujah.
Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Samueli alichukua nafasi kama mtumishi wa Mungu.
Amen.
Alichukua nafasi sababu alijua Mungu ni nani.
Yeah.
Alijua alipotoka na Kristo. Alijua mbingu ni aina gani. Alijua Mungu anahitaji watu aina gani. Ndiposa kwamba akaamua watu watubu, watu wakiri dhambi zao, wajioshe ili kwamba tushinde hizi vita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mambo ndogo ndogo tuache. Bwana asifiwe sana.
Toke huko.
Inakaa mzuri, lakini Biblia inasema kwamba iko njia ionekanayo nzuri machoni pa nani, lakini inampeleka wapi?
Machoni mwanadamu.
Haya, wewe namba vidole kabisa, piga vidole zitakuwa juu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unachezea huu Kristo na kuna watu wanatafuta Kristo, watu wanatafuta Mungu huku nje, watu wanateseka mama, watu huku nje wanalia, watu wanaumia,
Wamefungwa.
wamefungwa, wanatafuta tu mtu angalau siku moja atakayemwambia you look good. Hakuna, hayuko. Ni mapigo usiku na mchana. Akijaribu kushoto ndio shida, kulia ndio tabu zaidi, mbele ndio hatari, nyuma ni mauti. Lakini wewe umebebwa tu na neema, umebebwa na neema.
Oh. Ndio.
Hati sasa ukilia tu ni kidogo, leo umepata, kesho umepata, leo umepata, alafu unamsahau Kristo. Wacha nikuambie ndugu yangu, kuna wakati utakapofika. Boni Mwaitege aliimba mahali akasema kwamba misikiti zitafungwa, makanisa yatafungwa, hawa wachungaji hamtawaona tena. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati unafika. Unajua mimi naambia watu, mtumishi wa Mungu, hata nyinyi mko na mashahidi, mnajua.
Amen.
Tembea kwa hizi hospitali utaona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati nilienda kuombea pasta mwingine, rafiki yangu nini, mchungaji anaitwa Emmanuel. Kanisa yake inaitwa Church of the Lord pale Embakasi. Alihubiri tu mtumishi, kuhubiri tu sana kutoka kwa madhabahu na akagonjeka immediately. Na akakimbizwa pale Shalom. So nilikuwa kesho ni holiday, nakuja naambiwa kwamba unajua pasta aligonjeka. Sija kuja jamani, mtumishi twende tumuombee. Kwenda kule baada ya kumwombea mchungaji, kuna jamaa alikuwa ni mhoria. Ni horia, nakumbuka hiyo sura mpaka leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jamaa hana nguvu yoyote. Lakini aliposikia nikiomba alifanya mkono hivi analia, nikuje nimshike. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilipofika pale nikamwambia unataka nini? Akachukua tu mkono wake akachukua mkono wangu akaweka kwa kifua yake. Hadi nimuombee.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu ambaye anasema wakiwa wenye uzito na nguvu kanisa ni bure. Lakini anapofika wakati wa mwisho anataka mkono tu mchungaji kuje ishike kwa kifua.
Hapo tu. Apone.
Bwana Yesu asifiwe sana. It has come a time, wakati ambapo Biblia inasema kwamba wacha mawele na magugu zimee pamoja. Kuna yule ambaye atakuja kutoanisha, ata separate.
Mwenyewe.
And the time is now when God is going to separate that which is good and that what is bad.
Yes. Yes. Yes.
Na waambia wapendwa, leo mchungaji, we will pay this witness.
Amen.
Wakati umefika, hakuna mambo na injili ya kubembelezwa.
Hakuna.
Kama hutaki Kristo sawa, ukitaka Kristo mpokee.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yuko tu anasema kuna mtu abishaye langoni, atakayenifungulia nitaingia.
Yes. Ni moyo mpole.
Yaani yeye hana mambo mengi, nabisha tu.
Na.
Yeye si mwizi wa kuvunja na kulazimisha. Anabisha. Utakapojihisi kwamba unaweza fungua, nitaingia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Samueli akafanya baraza, mkutano mzuri wa kuanza kutubu, wa kujitengeneza, ili kwamba sanduku la agano lisipakwe mavi, lisipakwe mafuta ambayo imetoka katika Dagoni.
Ni
Bwana asifiwe sana. Mtu unakuja kanisani unamuombea, anaenda kwa mganga kukonfirm. Kwanza tuko na kazi. Tuko na kazi. Na tena unapata mama kanisa ndo amepeleka huyo mshirika. Ati kuna mahali nilipeleka ndani yangu akasaidika. Wa kanisani, na ni mama kanisa. Ndio akikuja kanisani, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu.
Anainama.
Mpaka unaona hii utakatifu, kumbe ni miungu ziko ndani. Yeye anapoteza washirika kanisani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuwa mkweli, be true. Tujue tuwe ni ngano ama wewe ni magugu. Ndio tukijua wewe ni magugu tutakalisha pale katikati kwenda nyuma. Alafu hawa tizi ngano ikae mbele, angalau inaweza tusaidia kusaidia hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao wachungaji tunaumia, lakini lazima tuwaambie ukweli. Kuna kijana mwingine kule Embakasi, Abesha namjua. Kijana amepita kwa waimbaji wote, ameingia mpaka kwa mama. Nika kijana kadogo tu, ukiangalia hata huwezi jua hii mwili inaweza kuongoza mtu. Lakini wamama wanainama, unasikia yes, yes. Nikakishika pale microphone. Chukuna kwa marele, isikendule na repele. Kumbe ni mapepo imejaa kanisani. Watu wanakulana, huyu anakula ule, ule anauma ule, ule anaua huyu. Shetani ameshateka kanisa. Tusipoangalia Kristo msalaba, hatutaenda mahali.
Amen. Sure.
That's why when we call God for healing, he does not appear. Hata homa tu tunaweza omba mpaka huku kafunga. There is no God of the altar.
Tengenezeke.
There is no God of the altar. Just because we define ourselves. But we can make a step like our brother who said that I was born again, lakini nikarejea nyuma.
Oh yes.
Lakini nimeamua kufanya nini?
Nirudi.
Kurudi.
Amen.
That is what God is looking for. That is the choice that we make heaven shake and say that there is someone whom I can use. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba repent or you perish like them. Perish or perish. Repent or perish.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Kwa wewe kufanya ama kufaa kuwa hekalu la Mungu, lazima ufanye usafi. Utakapogundua pale ambapo ulipoangukia, Biblia inasema hapo ndiko utakapoangukia.
Yes.
Usitake nabii akuje. Usitake ati sijui fulani akuje. Unajua watu wakisikia mchungaji anakuja wanakukodolea macho. Wanakodoa tu macho. Ukisema I prophesy wanakuangalia ni kama niliona ama.
Mahali.
Pana, mimi nimekuja kusema repent or perish.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I've come to tell you the truth that if you want to see God in your life, if you want you to pursue in your life, ukitaka Mungu akufanyie ile kitu mzuri, kuna kitu umetafuta miaka na mikaka. Kuna wakati mwingine unalilianga Kristo mpaka unasikia ni kama kichwa kinakuuma. Wakati mwingine unafikiria mawazo mengi kwa sababu ya vitu vinavyokusonga songa, lakini unataka Kristo akutendee. Badilisha mienendo zako, rudia Kristo na uachie Kristo atakufanyia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua kuna wakati nilikuwa nasikia mtumishi wa Mungu Ng'ang'a akasema kwamba wakukufa na wakukufa tu, hata upige gitaa asikiangi. Akasema kukufa na kukufa, unaona kuangalianga tu hivi basi. Bwana asifiwe sana. I want all of us to see heaven. I want all of us to enter into the kingdom of God. Nikumbuka before tuingie kule mbingu, Biblia inasema kwamba utakapozishika sheria zake Mwenyezi Mungu utakula neema ya nchi. Bwana asifiwe sana. Si mapenzi ya Mungu wewe ukose kuoa na kuoleka. Si mapenzi ya Mungu wewe ukose kuzaa. Si mapenzi ya Mungu wewe kuteseka hapa. Mapenzi ya Mungu ni kwamba I have good plans for you. Plans to prosper but not to fail. So before we enter, lazima tusherekee hapa. Bwana asifiwe sana. Harusi zianze hapa mtumishi.
Amen.
Tusherekee kabla tuingie mbinguni.
Hallelujah. Amen.
Mema ya nchi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah.
Hey.
God can speak to you. Mungu anaweza kupa ujumbe wa kanisa hili. Sio lazima aambie mtumishi. Anaweza kuambia wewe. Kama Mungu hajanizungumzia, sasa kuambie ndugu yangu. Kama hajaambia yule, sasa kuambie. Na kama si yule, si ni yule. Bwana Yesu asifiwe sana. We need to come out and be like a church of apostles. Like in the book of Acts of Apostles chapter number 2. What does the Bible say? Biblia inasema kwamba walikuwa wanatembea wakienda hekaluni pamoja, wanamega mkate pamoja, wanafanya maombi pamoja, wanaenda kwa nyumba kwa nyumba pamoja, wanafanya mpaka wanauza vitu zao, wanasaidia wasiojiweza. Lakini Biblia inasema they were doing all those things in sincerity of their heart. Sincerity. Where is the sincerity in the church nowadays? Unakuwa tu mdogo wa pasa, kumbe unapiga hesabu ya kufungua yako hapa juu. Pasa na kufanya mkubwa wa ushirika, hapo ndio umechukua kuwa jogoo. Pasa unakuja kanisani unahubiri, wenye wanasema amen wa ile zaidi. Hii zaidi wamenyamaza. Na yule mdogo wako akisimama hawa wanasema amen. Mpaka unashindwa kuna shida hapa. Mpaka unasema hii ushirika wa West. Nasema wawalete ushirika kanisani.
Sasa watoto huko.
Watoke tu kwa sababu sasa huoni maana Mungu atembei ndani yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakufa vibaya. Utakufa vibaya. Sikudanganyi. I'm giving you the truth. You will die. Utakufa.
Wale
Vibaya. Vibaya. Bwana utahangaika. Huyu jamaa anaweza kuwa hana gari, anaweza kuwa hana chochote kizuri. Hata unavaanga masuti kanisani mpaka wamama wanakushipigia makofi, lakini huyu ananga akona kale kashati kamoja na kakoti. Lakini kumbe Kristo yuko tu hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Let's learn how to respect the men of God also in our churches where we go. Biblia inasema Samueli ndiye alichukua mamlaka ya kuongoza watu katika toba. Watu hawakujua chochote kuhusu toba, lakini Samueli alionyesha mfano na akawaambia vile cha kufanya.
Sababu yeye anasikia sauti yake nani?
Mungu. Hallelujah.
Amesema aje? Walienda kukata mahali na shoka, lakini mmoja akasema lazima twende na wewe, twende na huyu mtu wa Mungu.
Twende na mtu wa Mungu.
Lakini wao wengine wote walikuwa wamesema twende tu, lakini mmoja peke yake akagundua umaana wa huyu mzee. Wakasema ndugu zangu, si twende na mtumishi. Kilichofanyika si baadaye waliona. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijitume, tumwa. Usijitume, tumwa. Usijitume, tumwa. Ukijituma tena ni sawa tu. Wanasema wolves. Biblia inasema kwamba Yesu anasema ninawatuma, lakini najua mbwa mwitu wamejaa huko. Sasa akiwakutuma hivyo, anajua njia ya kutokea wakati mbwa mwitu anatokea, lakini ukijituma atakuwekelea silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tunaweza tubu. Tunaweza ambia Kristo, naomba unisamehe, nimefanya kwa kujua. Zingine unajua si za kujua unafanya, lakini umefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyorosha njia zako, nyorosha mapito yako. Kristo anene na maisha yako, baraka zako zikuje. Ni wewe uzuilia, si pasta hana miujiza. Huyu pasta ako na miujiza, lakini wewe ndio umezuia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa huko Western last week. Nilikuwa na hudumu kwa kanisa lingine upande wa Western. Na nikakuwa nauliza watu, nasikia mnatoka huko Western mnaenda mpaka Mombasa Mavueni kutafuta nyota. Nikauliza mmoja wao, umeenda Mombasa tangia uzaliwa? Akasema hapana. Nikasema na nyota yako iliangukaje Mombasa unaenda kutafuta? Mtu hajaienda Mombasa, lakini anaenda kutafuta nyota yake iko huko. Ilianguka lini?
Alijuaje?
Na ilienda aje? We have been narrowed as a church until hatuna nguvu kabisa.
Ni Bwana.
Hatuna. Mungu atusaidie tu arejeshe nguvu zake kwa kanisa.
Amen.
Biblia inasema kwamba Christ is the head of the church. May he come and take over his church. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Usizuilie baraka zako. Fungua moyo, Mungu akuachilie. Baraka zako zianze kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya madhabahu yako na miujiza. Hata ukienda ile yenye inawaka mataa, kama wewe moyo wako umeziba sauti yako tu, utabaki tu ule ule. Unasikianga jamaa alikuwa Maranatha, akaenda Revival, akaenda Redeemed, akaenda JCC, ako Mavueni sasa. Akitoka huko ataenda hapa upande, kama unaenda Kayole.
Hapana.
Kama unaenda Kayole. Lakini yule yu situbadilike.
Amen. Amen.
Watu wa Mungu, situbadilike. Siturudie Kristo. I know, najua umefanya, najua ilikupata, najua pengine hukuzuia. Lakini si usiku wa leo, mchana huu, situjisalimishe mbele za Mungu.
Amen.
Na kuambia Kristo, naomba unisamehe. Niliyatenda haya, nimefanya hii, lakini nimesikia wewe ni Mungu mwenye msamaha. Unaweza nisamehe Baba, nisamehe. Mungu atakusamehe na kukurejeshea kila kitu ambacho umepoteza.
Yes.
Mungu atakusamehe na kukupea vyote ambavyo amewahi kusema katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika kitabu cha in the book of Deuteronomy chapter number 28. Ukiangalia Deuteronomy chapter number 28 verse number 1, the Bible says that if therefore you are going to hearken unto the word of God diligently. Bwana asifiwe sana.
Amen.
If you are going to hearken unto the word of God diligently, Biblia inasema kwamba blessed are you going to be in the city and in the urban.
Amen. Yes.
The seed of your womb is going to be blessed. Anything that you hold your hand is blessed. Biblia inasema mpaka kondoo wanahesabika pale, mchungaji. Mpaka kuku wako wanahesabika pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu wewe ni mtoto wa mteule, wewe ni mlokole, wewe ni mtu ambaye unajua Kristo.
Yes.
Kristo ako ndani mwako. Chochote unafanya kinafaulika.
Yes.
Chochote unafanya kinafaulika. Unaanza kuuza sweet tropical kidogo hivi ushafungua kiosk. Wakifikiria ni mchezo, umeweka duka. Wakifikiria ni duka, tayari unaanza kusupply vitu.
Amen.
Sababu wewe ni mlokole, Kristo ako ndani mwako. Ni mkuu kuliko aliye nje.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wamelaaniwa hapa, mchungaji. Ni mtu aliyewalaani hajui Mungu. Kama mtoto kengine tu hivi. Kanatembeanga hivi kameweka mti hivi, akaangalia waasa hana meno. Hawezi tumia toothbrush, anachukua tu kijiti hivi anachonga mzuri anaweka hapo. Kama mtoto hajui Mkristo, lakini anasema wewe utataabika tu maisha yako. Ni kweli watoto wa watu wanataabika. Unaweza toka kwa hizo laana kwa sababu Kristo yuko ndani mwako.
Hallelujah.
Yesu anaweza kukufungua. Yesu anaweza kupatia baraka zako. Yesu anaweza kuinua, anaweza fanya mwanga ndani mwako na ukaona makuu ya Kristo katika maisha yako. Laana za hao watu wasiomjua Kristo ni kama Wafilisti ambao walikuwa wamechukua sanduku la agano, ikawasababishia miungu zao zikaanguka chini zikapasuka, lakini waliporejesha, hapo Biblia inasema kwamba wana wa Israeli waliokolewa na hakuna Mfilisti aliyesimama mbele zao. Bwana asifiwe sana. Nasema Kristo akikufungua, wewe umefunguka kabisa. Kristo akikufungua, hakuna laana itakayokufuata. Kristo akikukubali, hakuna mtu atakaye kunyoshea kidole na iende sawa. Yeye ndiye atakayeumia, yeye ndiye atakayehangaika, watoto wake ndio watakayelia, sio wewe. Bwana asifiwe sana. Tunakataa little fox.
Yes.
Biblia inaongea kuhusu little fox. Little fox. Mbweha wadogo wadogo hawafai kututisha. The Bible says that the devil is roaring like a lion. Like a lion is not a lion. The devil is not a lion. Like a lion. But we have a Lion of Judah, who is Jesus Christ. Akiongea, maneno yao yote imepasuka. Akiongea, laana zinaondoka. Akiongea, tunabarikiwa. Akiongea, tunashinda vita. Akiongea, tunafanya harusi. Akiongea, kanisa la Kristo linainuka. Akiongea, kazi tunapata. Akiongea, watoto wetu wanasoma. Akiongea, tunapata kila kitu tunachotaka. Wapendwa, tusimame kwa miguu zetu. Sitaki kwenda sana, nataka tuite huyu Kristo ambaye ni wa mbinguni. Na tutubu dhambi zetu kwanza, alafu tukabishe mlango kwa Kristo. Anasema utakaponiita nitaitika, utakapobisha mlango nitafungua. Utakapoomba chochote nitakupa. Yesu Kristo, inua mikono zako juu, ambia Yesu, naomba unisamehe popote ambapo nimeweza kuwa nimetembea, chochote ambacho nimeweza kuwa nimeshika, pengine Baba niliongea, pengine Baba nimejihusisha na dhambi. Yesu naomba unisamehe, Yesu naomba unisamehe. Baba mimi nimetenda dhambi, mimi nimetenda dhambi, mimi nimetenda dhambi. Yesu mimi ni mchafu, naomba kusafishwa, naomba kuoshwa, naomba kutakaswa, naomba kutengenezwa tena. Yesu nimerejea. I repent my sins, my Father. I repent, I repent, I repent. I have wronged you, my Father. I have done that which is not good for you. But my God and my Father, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Yesu nisamehe, Yesu Nisamehe, ua dhambi zangu, ua dhambi ambazo zimekaa ndani mwangu. Somebody is repenting, repent, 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 repent in the name of Jesus. Tubu dhambi zako. Yesu anasikia, Yesu anasamehe, Yesu anaosha, Yesu anakomboa, Yesu anakomboa, Yesu anakomboa. Ndiye Kristo. Baba, mimi ni mchafu, naomba nisafishwe na wewe, naomba nitengenezwe na wewe, naomba nikaweze kufanywa upya, niitwe mwanao, niitwe mtoto wako, niitwe mtoto wako. Yesu nisamehe, Yesu naomba nitakase. Nimepitiliza, nimepitiliza Jehova, nimepitiliza Jehova. Yesu nikahusika, nikaviguza visivyofaa. Yesu nikatenda matendo yasiyokuwa mazuri, nikaongea vibaya, mawazo yangu yamejaa uchafu, kinywa changu kimepiganisha watu, kinywa changu kimefanya watu wakaachana, kinywa changu kimefanya watu kanisa likavunjika. Baba, kinywa changu kimefanya watu wakakosa kuelewana. Yesu, naomba Baba, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Baba, mimi ni mgaidi, Baba, mimi ni mgaidi, kiburi imenijaa, kiburi imenijaa, kiburi imenijaa, nimejawa na kiburi. Yesu nioshe, Yesu nioshe, vunja vunja kiburi ndani mwangu, vunja vunja majivuno. Yesu, Yesu mwana wa Mungu aliye hai, niondolee kiburi, niondolee kiburi, niondolee Bwana kiburi, niondolee majivuno, niondolee Bwana tabia mbaya. Yesu niondolee mikono za kupiganisha, mikono za kuharibu kanisa. Baba, wengine wakatoka kanisani kwa sababu yangu mimi. Yesu naomba unisamehe, Yesu naomba unisamehe. Nitakase Yesu, nitakase Yesu, naomba unioshe, unitakase. Baba, nifanye chombo chako Baba, ili kwamba Baba ninapokuabudu maabudu yakafike kwako. Yesu naomba unisamehe, Yesu naomba unisamehe, nisamehe Baba. Tazama ninahangaika, ninahangaika kwa sababu ya dhambi zangu, ninahangaika kwa sababu nilitenda maovu. Baba, ninateseka, hakuna kitu kizuri ndani mwangu. Baba, ninaumia, lakini nimerejea leo. Yesu naomba unisamehe, Yesu naomba unisamehe. Baba, kuhangaika kwangu Baba ni kwa sababu ya matendo yangu. Yesu naomba unisamehe, Yesu naomba unisamehe. Nimehangaika ya kutosha, nimehangaika ya kutosha Baba, nimehangaika ya kutosha. Naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Yesu nisamehe Baba. Yesu nikubalie tena, nikubalie tena, nikubalie tena, nikubalie tena. Yesu nikubalie tena. Oh Jesus. Rokotorobaba rimabozika yande rokotorobaba rimabozika yande riandarababa rimabozaya rokotorobaba rianderere baba rimabo rokotorobaba. Yes, Jesus. Have your way, have your way, have your way, my Father, have your way, have your way, my God, have your way. And take control over this ministry, and take control over your sons, my Father. Jesus. Tunakuita Baba, tunakuita Mungu wangu, tunakuita Bwana usiku wa leo, mchana huu tunaomba Baba, tukafanywe upya tena, tukafanywe watoto tena. Baba, sisi ni watoto tu, wewe ndio mfinyanzi, sisi ni matope tu, wewe ndio mfinyanzi. Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba tusamehe, tufinyange jinsi upendavyo, tufinyange jinsi upendavyo, tufinyange jinsi upendavyo, tufinyange, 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 tufinyange Baba jinsi upendavyo. Wewe ndio mfinyanzi Baba, wewe ndio mfinyanzi Baba, wewe ndio mfinyanzi Baba. Unaweza samehe Yesu, unaweza nisamehe Baba, unaweza nisamehe Baba, unaweza niosha. Yesu nioshe, Yesu nioshe, Yesu nioshe Baba.
Wataacha njia zao mbaya na wakurejelea Kristo. Baba, wakiomba Baba utawasikia, utawasikia ukiwa mbinguni na utaponya hadi nchi yao. Baba, unasema kwamba tugeuke kwa njia zetu mbaya, tugeuke kwa njia zetu mbaya. Na Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tumerejea, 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 tumerejea msalabani, tumerejea Baba Kalvari, tumerejea msalabani, tumerejea. Yesu tusamehe, Yesu tusamehe. Ponya kanisa lako, ponya kanisa lako, ponya kanisa lako, ponya kanisa lako. We repent, my Father. We repent, my Father. We repent of our sins. That what we have done, that what we have done, that what we have done, we have been affected in our lives. Oh Yesu, oh Yesu, hatutahangaika tena, hatutateseka tena kwa sababu ya dhambi zikaazo ndani mwetu. Hatutaumia tena kwa sababu ya dhambi ambazo zinakaa ndani mwetu. Yesu, unaweza katuosha. Baba, unaweza katuosha. Yesu, unaweza katuosha. Oh, Jesus. Come on, Jesus. Ah, Yesu, tusamehe dhambi zetu. Rika yanderere. Roho Bwana shuka. Roho Bwana shuka mahali hapa. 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 Okoa nafsi hizi, okoa watoto wako, okoa watoto wako Baba. Ah, Yesu. Oh, Yesu. Ah, Yesu tunalia. Yesu tusamehe Baba, tusamehe. Tumetenda maovu Jehova, tumekosa mbele zako Jehova, tumefanya dhambi ya zinaa mbele zako, tumejichafua Baba. Ai, Jehova Baba, naomba tusamehe. Yesu, naomba tusamehe Baba, kama kanisa tusamehe, kama kanisa tusamehe, kanisa la Kenya tusamehe, kanisa la Afrika tusamehe, kanisa la dunia nzima tusamehe Baba. Tumefanya chukizo mbele zako, tumechafua madhabahu, tumechafua wachungaji, tumechafua hata Bwana manabii wako. Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Mtakatifu tusamehe, Mtakatifu tusamehe Baba, Mtakatifu tusamehe Jehova. Rejesha upendo wako tena, rejesha amani yako tena, rejesha furaha yako tena, rejesha furaha ya kanisa, rejesha nguvu za kanisa, rejesha nguvu za wapendwa, rejesha nguvu za ndoa, rejesha nguvu za ndoa. Yesu Baba, rejesha nguvu za kanisa. Baba, rejesha nguvu za wapendwa. Yesu, rejesha nguvu za jamii. Yesu, rejesha nguvu za manabii wako, rejesha nguvu za wachungaji, rejesha nguvu za waimbaji. Yesu, Baba, tamalaki Yesu, tamalaki, tamalaki Yesu, tamalaki, tamalaki Yesu, tamalaki Baba. Tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji. Sina mwingine tena, sina mwingine tena, sina mwingine tena. Yesu, ni wewe Yako Yesu, ni wewe peke yako Yesu, ni wewe peke yako Yesu. Ninakuita Baba, ninakuita Jehova, ninakuita Mfalme, nisamehe. Ah. Ah, Jesus. Baba, Baba unaweza, Baba unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza, ah, Yesu unaweza. Ha. Hey! Ombea nchi yetu, ombea nchi ya Kenya, ombea amani ya Kenya. Baba, karejesha amani katika taifa hili. Watu wanaopanga vita, watu wanaopanga maafa, watu wanaopanga kumwaga damu, Yesu asambaratishe, Yesu abomoe, Yesu asambaratishe, Yesu abomoe. Kataa, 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 kataa damu kumwagika, watu kuuana, watu kuuana, kataa. Ah, Yesu. Yesu mtakatifu, muweza wa yote, Mungu uliye mbinguni, uko mahali hapa pamoja nasi. Tunakuita Yesu, itika. Watoto wako wanakuita Yesu, itika. Tumevunjika mbele zako, tumenyenyekea mbele zako Baba, tumevua viburi vyetu, tumevua vifua zetu, tumevua ugaidi wetu, tumetoa ukabila ndani mwetu, tumetoa chechezi zote, ulimi mchafu wa kumwaga damu katika nchi yetu ya Kenya. Watu wanaopanga umwagikaji wa damu, watu wanaopanga mauaji, watu wanaopanga vitu visivyokuwa vyema, tunawashusha katika jina la Yesu. Tunasambaratisha mipango zao, tunavunja mipango zao, nguvu zao, we break them now in the name of Jesus. Jesus. Oh Yesu. Oh, oh, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye kama wewe upendavyo. Oh, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye kama wewe upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye kama wewe upendavyo. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, Baba, unifanye kama Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye Maisha yangu Baba, uyafanye jinsi wewe upendavyo. Maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu uyafanye jinsi wewe upendavyo. Wokovu wangu, wokovu wangu, wokovu wangu, Bwana. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye kama wewe upendavyo. Bwana Yesu, Bwana, nimekuja mbele zako,
Unifanye jinsi wewe upendavyo.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Maisha yangu Bwana,
Maisha
maisha yangu Bwana,
maisha yangu uyafanye jinsi wewe upendavyo.
Maisha yangu Bwana, maisha
Maisha yangu
Baba,
uyafanye jinsi wewe upendavyo.
In the book of Revelation, katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 7, katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba "And unto the angel of the church Philadelphia write, these are the words of him who is holy, true, who holds the key of David. What he opens, no one can shut, and what he shuts, no one can open." Verse number 8. I know your deeds. See, I have placed before you an open door that no one can shut. I know that you have little strength, yet you have kept my word, and I have not denied my name. 9. I will make those who are of the synagogue of Satan, who claims to be Jews, though they are not, but are liars. I will make them come and fall down at your feet and acknowledge that I have loved you. God knows the little strength that you have. God understands the kind of life that you are living. God knows the deeper side of your heart. God understands you better. Lakini Yesu anasema kwamba aliye anayechukua funguo, the book of verse 7, verse 7, very quickly, very quickly, very quickly. Oh Jesus.
Yes! Holy Spirit.
The words of him who is holy and true, who holds the key of David, and what he opens no one can shut, and what he shuts no one can open. I know your deeds. See, I have placed before you an open door that no one can shut. I know that you have little strength, yet you have kept my word and have not denied my name. Yes. I will make those who are of the synagogues of Satan, who claims to be Jews, though they are not, but are liars. I will make them come and fall down at your feet and acknowledge that I have loved you. These are the words from the Lord, who is holy and true. He said that he knows the little strength that you have. Anajua uko tuna nguvu kidogo ambazo umebaki nazo. Anajua unyonge ambao uko nao. Yesu anajua machungu yaliyokujaa. Yesu anajua hali ngumu unayong'ang'ana nayo, lakini amekuahidi, anasema ameweka mlango uliofunguka mbele zako asubuhi ya leo, na mlango anaofungua hakuna awezaye kufunga, na mlango anaofunga hakuna awezaye kufungua. Bado anazidi kukuambia kwamba na wale ambao wanaingia kwa masinagogi ya shetani, wale washirikina, waganga, wachawi, wale watu ambao hawamjui Kristo, wale ambao wanadanganya wanaenda kanisani ni kumbe sio waumini. Biblia inasema kwamba atawafanya wakuje wakaanguke chini ya miguu zako na ukaseme kwamba hakika Kristo alikupenda. I pray for you tonight. I pray for you this morning. I pray for you an open door. I pray for you an open door. An open door. An open door. An open door. In your church, an open door. At your place of work, open door. Kwa mambo yako yote unayoyapanga, mlango uliofunguka. Anasema mlango anaofungua hakuna awezaye kufunga. Na Biblia inasema kwamba the words of him who is holy and true. Oh my God. Waliokunenea mabaya, walionena vile walivyonena, watainama chini ya miguu zako, watapiga magoti na kusema kwamba Kristo alikupenda. Mtu asikii maneno haya ya ujumbe wa Kristo. Wale waliofanya maovu juu ya maisha yako kinyume nao watakuja kusadiki kusema kwamba sikujua, lakini kumbe Mungu alikupenda.
Yes. Amen.
Na kunenea njia zako zifunguke, na nena nyota yako ikarejee, na nena kibali chako kikarejeshwe.
Amen. Hallelujah. Oh, yes.
Ninanena njia yako ifunguke kwa chochote unayopanda.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Yesu amefungua njia.
Yes, Lord.
Chochote unachopanda, Kristo amefungua njia.
Yes.
Unachopanda kinaenda kufauluka.
Yes, Lord.
Waliokuroga, walioongea laana, Biblia inasema kwamba kwa sababu ya mafanikio yako watapiga magoti, watasema Kristo alikupenda.
Hey. Hey. Yes.
Enenda ukafaulu, enenda ukaleta ushuhuda, kaenende ukasherehekee utukufu wa Kristo, kwa sababu amekusamehe na sasa hivi amenyoosha mapito yako.
Hey. Katika jina la Yesu. Yes, Jesus. Hallelujah.
Anasema tembea salama mwanangu, faulu na ukanawiri katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Jina la Yesu Kristo.
Katika anga yako ninanena kibali, popote utakapoenda utakubalika, chochote utakachoguza kitakubalika, chochote utakachosema kitafanyika.
Yes.
Mbingu itakusapoti kwa kila chochote utakachokifanya. Mbingu itakubali chochote utakachosema. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 18 mstari wa 18, Inasema kwamba tunachokifunga duniani mbinguni pia kinafungika. Basi maneno haya ninayatupa katika maisha yako. Utakachokifunga kitafungwa, utakachofungua kitafunguliwa. Kuanzia leo wewe ni mtoto wa mfalme. Kuanzia leo una nguvu ya uwezo wa kimbingu. Chochote utakachosema ndicho kitakachofanyika kwa utukufu wake Kristo Yesu. Pastor, kuja uombee watoto wako. Baraka. Njoo, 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 njoo. Speak blessing.
Jesus. Hallelujah. Pigie Yesu makofi mazuri. Huyu ndiye Mungu tunayeabudu, anaitwa Jehova Rafa, Jehova Nisi, Mungu asiyeshindwa. Asante kwa mtumishi wa Mungu. Tusipojali wokovu wa namna hii, tutapataje kupona? Yule Ibrania anasema tusipojali wokovu wa namna hii, tutapataje kupona kwa yule ibilisi? Mungu ni mwema. Najua neno hili limepita ndani ya moyo wa mtu. Mpendwa, badilika. Tukiwa pamoja katika kanisa hili, wacha tubadilike, wacha tumgeukie Mungu. Hata Musa alipokuwa jangwani, Mungu akinena na Musa alisema tu, ikiwa atageuka nitanena naye. Na wakati Musa aligeuka tu, Mungu alianza kunena pamoja naye. Mpendwa, ukitaka utembee na Mungu, geuka, geukia Mungu na utaona mazuri ya Bwana, atakuvukisha ng'ambo ya pili. Injilisti, nisomee kitabu hiki ninapotaka kuomba. Najua Roho wa Mungu hufanya kazi. Fungulie kitabu cha Yohana 2:19, mistari miwili, and then nimalize niombe. Mtumishi wa Mungu amehubiri injili powerful, injili ya nguvu, amemtangaza Kristo juu yetu. Na yule jamaa aliyepata wokovu yuko wapi? Amen. Ungemuuliza anaishi wapi, tutamfuata, lakini Mungu ameshaweka hapo nini. Hebu soma.
Yohana 2:19. Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha.
livunjeni hili, nami Yesu kwa siku tatu nitalisimamisha. Twende.
Basi Wayahudi wakasema,
Wayahudi ambao wapo wengi wakasema,
hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46,
hili kanisa letu lilijengwa kwa miaka 46,
nawe utalisimamisha katika siku tatu?
nawe unasemaje kwa siku tatu utalisimamisha?
Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake.
Lakini Yesu alinena kwa hekalu la mwili wake. Stop hapo.
Basi alipofufuka katika wafu,
Nataka stop hapo. Paulo anasema hatujui sisi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Ikiwa tutaliharibu hekalu hili, na Mungu atatuharibu siku ya mwisho. Huyu Yesu tunayemsema alichukua mateso kwa ajili yangu na wewe. Ndio maana mtumishi amekuja kutoka mbali, aleta habari njema. Mpendwa, sitarudia mahali pale. Amenena baraka juu yako. Chukua imani na upokee. Chukua imani na upokee. Hata wale wanaotaka kazi, pokeeni kazi katika jina la Yesu. Nataka tuombe.
Programa ni nani? Nataka tuende mpaka saa ngapi? Nataka tuombe kwa sababu nataka tuende tu mbele ya Mungu kwa sababu ya taifa hili. Roho inaniumiza sana. Nilikuwa tauni juzi, ninaona watu wanapita mbio huku na kule, lakini mambo yanakuja mabaya. Ndio kuna mtu ambaye anaitwa Josephat, alipokuwa anafanya mambo yake akiwa mfalme, hakujua kuna mabaya yanakuja, lakini aliletewa habari ya kwamba kuna watu wanakuja vita pamoja nawe. Alifunga na kuomba, alifunga na kumwita Mungu, na ndipo za Mungu akajibu. Maombi yetu yatafika mbele za Baba. Mungu anaenda kujibu maombi yako. Mungu anaenda kujibu maombi yako. Nasema hivyo, taifa la Kenya Mungu alirudie. Tuchukue taifa la Kenya tuweke katika vichwa vyetu, tuchukue madhabahu haya tuinue katika taifa la Kenya. Mungu akaturudie, Mungu akatusamehe vile mhubiri amehubiri, ili taifa letu lipate kupona, na asiruhusu tuingie mahali tunapoenda. Baba asiruhusu. Wapendwa, nataka niwaambie kina mama na wazee na vijana, Mungu asiruhusu twende mahali tunapoelekea. Ndio mara nyingi hata mimi napiga magoti nalia sana. Niliona 207 na ndio ninaona yanaenda kutokea, lakini Mungu asiruhusu. Baba usiruhusu. Tumekesha mahali hapo, tumeletewa neno. Mungu usiruhusu. Baba usiruhusu. Oh Jehovah Lord, nchi yetu isiende mahali pabaya. Tunaomba Mungu akaweze kugeuza mioyo ya viongozi ambao ni wanadamu. Aweke roho ya nyama, aweke roho ya nyama, aweke roho ya nyama, roho ya uchawi. Oh Jehovah Lord, nataka twende mbele za Bwana ni kwa ajili ya taifa la Kenya. Baba, katika jina la Yesu tunaomba Bwana wa majeshi, asubuhi ya leo tulianza jana kwa ajili ya maombi, tulianza jana kwa ajili ya maombi. Tunaomba Yesu tusaidie kwa taifa la Kenya, tusaidie kwa taifa la Kenya, taifa la Kenya. Viongozi ni wanadamu tu, lakini Bwana ingilia, ingilia katikati taifa hili. Yehova, ondoa mabaya, ondoa roho za vita, ondoa roho za chuki, ondoa roho za ukabila katika jina la Yesu. Bali Baba ukaleta amani, leta amani, leta amani, leta amani katika jina la Yesu. Watakatifu wamesimama, watoto wako wanakuita, tunakuita ee Jehova, tumeshikana kama kanisa, tunaombea kanisa, tunaombea kanisa, tunaombea makanisa. Wameshikana mfalme, wameshikana kiimani, tumeshikana kiroho, tunaombea taifa la Kenya katika jina la Yesu. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atatujibu kwa wazi. Kanisa lote utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri kweli atatujibu kwa wazi. Wote wote, omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atatujibu kwa Kujibu kwa wazi, watu watakushangaa, mbingu itakubali. Nasema mbingu itakubali, mbingu itakukubalia, utaona mazuri ya Mungu. Pigia Yesu makofi. Jesus name. Baba, Baba, tunakuita Yesu. Wewe unaingia mahali hata milango imefungwa. Yesu, ingia katika hema hii. Tulianza jana, tukianza kesha. Yesu, wameleta matatizo yao, wamelia mioyo yao, mfalme umesikia. Tunaungana Bwana kiimani, sio kilazima, lakini Bwana kwa unyenyekevu. Yesu, unaenda kujibu, utajibu nchi ya Kenya, utajibu majibu mema, utatenda jambo jipya, utatenda jambo jipya katika taifa hili. Baba, watoto wako wako mahali hapa, wengi wamefinyika, wengi wamesongwa na mawazo, wengi hawana kazi. Baba, nanena juu yao, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke, mbingu zifunguke. Kama ni magonjwa, wengine wana watu wao walio wagonjwa, ninanena ushindi juu yao. Baba, madaktari Bwana ni matabibu, lakini uponyaji watoka kwako. Baba, wacha wapokee uponyaji. Tunamwombea mtoto wa dada Vincent, mtoto wa dada Vincent. Baba, mhudumie, mshughulikie, mponye mfalme. Tunaombea hata wachungaji walio wagonjwa, watumishi wako wako chini ya vitanda, shetani amewafinya chini. Baba, wainue mfalme wa amani, hawajamaliza kazi bado, wainue sasa, wainue sasa katika jina la Yesu. Mungu wetu, tunaombea vijana. Vijana ni wenye nguvu. Makanisa yetu yote tuna vijana kanisani, tunanena baraka juu yao, tunanena wakawe na maono. Achilie mfalme Roho wako juu yao, wakaone maono kwa ajili ya kazi yako, wakafanye kazi kama hawatafanya tena. Baba, nanena ushindi juu ya vijana wetu, wakawe na uaminifu na wakasimame fahamu. Hata wazee wa makanisa, viongozi wote wa makanisa, ninanena juu ya baraka, nanena ushindi. Tupiganie kwa ajili ya safari hii, maana wewe ni Mungu. Ninaomba nikijua asubuhi hii ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka, asubuhi ya ushindi, asubuhi utaenda kuonekana. Wanaotafuta kazi, wacha wakutanike na mtu sasa, wacha wakutanike na mtu sasa, wacha wakutanike na mtu sasa, wapokee kazi, wapokee kazi, pokeeni kazi, pokeeni kazi katika Luka 1:39. Hakuna neno lisilowezekana kwako. Asubuhi ya leo unaenda kutenda makuu. Ninaomba nikijua Baba umetusikiza, tunakupa utukufu wa jina lako kuu. Jina lako lipatiwe utukufu, sifa zikurejee. Tunakupigia makofi yetu, maana unastahili. Kwa jina la Yesu Baba tunaomba na kuamini, kanisa liseme, sema